Sisi wengine tulipotoka nyumbani tuliambiwa na wazazi wetu, mkishindwa katika kipaji sitawachapa, ila mkishindwa katika kujituma msirudi nyumbani.
Katika mafundisho haya nimejifunza mambo mengi mazuri ambayo yatanisaidia katika utumishi wangu, katika kuitumikia jamii yangu, kulitumikia kanisa na kuitumikia nchi yangu.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tunapambana na kung'ang'ana hapa nje, si kana kwamba tunajitesa na kujisumbua, ila kuna mazingira ambayo tunathamani siku moja tutayabadilisha.
Nimejifunza ya kwamba katika kukabiliana na magonjwa mbalimbali kwenye afya, kwa mfano ukimwi, malaria na kifua kikuu, nimejifunza ya kwamba hauwezi kushughulikia tatizo mwenyewe,
Kuna hali ya nyumbani ambayo tunathamani, hakika siku moja tutaibadilisha. Sisi wengine tumepita katika matope ya kuwapenda waliotuvunja mioyo. Sisi wengine tumepita katika kinyesi cha kuwadhamini walioinuka nyuma ya mgongo wetu na kutudunga kisu nyuma ya mgongo wetu.
lazima tunategemeana. Tumeona Wizara ya Afya ina nafasi yake, wataalamu mbalimbali wana nafasi yake, madaktari wana nafasi yake, na viongozi wa dini pia tuna nafasi yetu, makanisa, misikiti, na tukifanya kwa umoja tunaweza tukaleta suluhisho katika magonjwa haya ya ukimwi, malaria pamoja na kifua kikuu na magonjwa mengine.
Lakini pia sisi ndio wale ambao historia inakataza kabisa kukwama njiani, hata kama mbele yetu kuna kibao kilichoandikwa hapa pana njia. Nisikilize msikilizaji wangu, iwapo wino wa Mwenyezi Mungu uliandika ya kwamba tutashinda, sisi bado tutashinda. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia nzima itafurahia kwa sababu yetu. Sisi wengine tulipotoka nyumbani tuliambiwa na wazazi wetu, mkishindwa katika kipaji sitawachapa, ila mkishindwa katika kujituma msirudi nyumbani.
Kwa hiyo nimejifunza mambo mbalimbali. Nimejifunza ya kwamba kuwa na mtazamo mpana. Mimi kama mchungaji naweza nikawa na mtazamo wa kikanisa, au shehe akawa na mtazamo wake kulingana na dini yake.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tunapambana na kung'ang'ana hapa nje, si kana kwamba tunajitesa na kujisumbua, ila kuna mazingira ambayo tunathamani siku moja tutayabadilisha.
Lakini nimegundua ya kwamba tunahitajiana, na pia nimejifunza ya kwamba hatupaswi kunyosha kidole tu kwa wagonjwa.
Kuna hali ya nyumbani ambayo tunathamani, hakika siku moja tutaibadilisha. Sisi wengine tumepita katika matope ya kuwapenda waliotuvunja mioyo.
Kwa mfano wenye ukimwi hatutakiwi kuwanyanyapaa, tunapaswa tusiwahukumu pia, kwa sababu tunaweza ukafikiria ya kwamba amepata ukimwi kwa kufanya zinaa au uasherati, lakini kumbe wengine wanapata magonjwa kwa njia mbalimbali, labda ametumia mswaki wa mgonjwa au ametumia vyombo ambavyo mgonjwa mwenye aliyeathirika alivitumia.
Sisi wengine tumepita katika kinyesi cha kuwadhamini walioinuka nyuma ya mgongo wetu na kutudunga kisu nyuma ya mgongo wetu. Lakini pia sisi ndio wale ambao historia inakataza kabisa kukwama njiani, hata kama mbele yetu kuna kibao kilichoandikwa hapa pana njia. Nisikilize msikilizaji wangu, iwapo wino wa Mwenyezi Mungu uliandika ya kwamba tutashinda, sisi bado tutashinda. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi.
Kwa hiyo nimejifunza ya kwamba ni vizuri kutokuwahukumu, lakini kuwaonyesha upendo na kuwatia moyo ya kwamba bado kuna maisha, na kusema na makundi mbalimbali.
Ipo siku Afrika pamoja na dunia nzima itafurahia kwa sababu yetu. Sisi wengine tulipotoka nyumbani tuliambiwa na wazazi wetu, mkishindwa katika kipaji sitawachapa, ila mkishindwa katika kujituma msirudi nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tunapambana na kung'ang'ana hapa nje, si kana kwamba tunajitesa na kujisumbua, ila kuna mazingira ambayo tunathamani siku moja tutayabadilisha.
Nimejifunza ya kwamba tunapaswa, ili jambo hili tuweze kuleta suluhisho katika magonjwa, ni vizuri tushirikiane, kanisa, misikiti, serikali pamoja na jamii yote kwa ujumla, na watu hata wa mila.
Kuna hali ya nyumbani ambayo tunathamani, hakika siku moja tutaibadilisha.
Tukishirikiana pamoja kama nchi na kama jamii, tunaweza tukaleta suluhisho.
Sisi wengine tumepita katika matope ya kuwapenda waliotuvunja mioyo. Sisi wengine tumepita katika kinyesi cha kuwadhamini walioinuka nyuma ya mgongo wetu na kutudunga kisu nyuma ya mgongo wetu.
Pia nimejifunza ya kwamba tatizo sio tatizo, namna unavyolishughulikia.
Lakini pia sisi ndio wale ambao historia inakataza kabisa kukwama njiani, hata kama mbele yetu kuna kibao kilichoandikwa hapa pana njia.
Kwamba nikishughulikia jambo mimi peke yangu, badala ya kutatua tatizo nitajikuta ninatengeneza tatizo lingine.
Nisikilize msikilizaji wangu, iwapo wino wa Mwenyezi Mungu uliandika ya kwamba tutashinda, sisi bado tutashinda.
Lakini nikishirikiana na wengine, tunaweza tukapata suluhisho la pamoja na tukaweza kuleta suluhu ya kudumu.
Hii ni Sauti ya Dhahabu.
Kwa hiyo nimejifunza pia ni vizuri kuwaelimisha watu, kuelimisha jamii.
Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia nzima itafurahia kwa sababu yetu.
Tunaposimama makanisani, misikitini, mahali popote tunapopata nafasi, hata wanasiasa wanapopata nafasi, ni vizuri tutoe elimu kwa jamii, na elimu yenyewe iwe ni ya upendo.
Sisi wengine tulipotoka nyumbani tuliambiwa na wazazi wetu, mkishindwa katika kipaji sitawachapa, ila mkishindwa katika kujituma msirudi nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tunapambana na kung'ang'ana hapa nje, si kana kwamba tunajitesa na kujisumbua, ila kuna mazingira ambayo tunathamani siku moja tutayabadilisha.
Unajua, kumhukumu mtu hakumbadilishi mtu, lakini kumwonyesha upendo na huruma anaweza akabadilika. Kwa mfano, tumeona kundi la vijana limefika mahali likaona ya kwamba ugonjwa sio tatizo, na sisi kama wazazi na jamii na viongozi wa dini huenda tunawanyoshea vijana vidole, lakini vijana wanaoweza kuwasaidia ni sisi, na ni vizuri kutengeneza msingi mzuri.
Kuna hali ya nyumbani ambayo tunathamani, hakika siku moja tutaibadilisha. Sisi wengine tumepita katika matope ya kuwapenda waliotuvunja mioyo. Sisi wengine tumepita katika kinyesi cha kuwadhamini walioinuka nyuma ya mgongo wetu na kutudunga kisu nyuma ya mgongo wetu. Lakini pia sisi ndio wale ambao historia inakataza kabisa kukwama njiani, hata kama mbele yetu kuna kibao kilichoandikwa hapa pana njia.
Tuna mahusiano gani na vijana? Tunakaa nao, tunawapenda vijana au tumewanyoshea vidole, tunawahukumu na kuwakosoa?
Nisikilize msikilizaji wangu, iwapo wino wa Mwenyezi Mungu uliandika ya kwamba tutashinda, sisi bado tutashinda.
Lakini nimejifunza ya kwamba tukiwa na upendo nao, tukawapenda, tukasema nao vizuri, tukajenga mahusiano nao, wanaweza wakabadilishwa na upendo na wala sio kuwahukumu na kuwaona hawafai.
Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia nzima itafurahia kwa sababu yetu. Sisi wengine tulipotoka nyumbani tuliambiwa na wazazi wetu, mkishindwa katika kipaji sitawachapa, ila mkishindwa katika kujituma msirudi nyumbani.
Pia nimejifunza ya kwamba ni vizuri kutoa elimu hiyo, elimu ya madhara.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tunapambana na kung'ang'ana hapa nje, si kana kwamba tunajitesa na kujisumbua, ila kuna mazingira ambayo tunathamani siku moja tutayabadilisha.
Tumejifunza mambo mawili ya kwamba tunakuwa na mtazamo sahihi, kuwa na mtazamo sahihi. Jamii inawaangaliaje wagonjwa wa ukimwi?
Kuna hali ya nyumbani ambayo tunathamani, hakika siku moja tutaibadilisha.
Jamii inawaangaliaje wagonjwa wa malaria na hata wa kifua kikuu?
Sisi wengine tumepita katika matope ya kuwapenda waliotuvunja mioyo.
Mtazamo wetu ukiwa sahihi juu ya kile kinachoendelea katika jamii, tunaweza tukakishughulikia vizuri.
Sisi wengine tumepita katika kinyesi cha kuwadhamini walioinuka nyuma ya mgongo wetu na kutudunga kisu nyuma ya mgongo wetu. Lakini pia sisi ndio wale ambao historia inakataza kabisa kukwama njiani, hata kama mbele yetu kuna kibao kilichoandikwa hapa pana njia.
Na pia nimeona tabia, tumejifunza kwa habari ya tabia. Tabia nazo zinaweza zikawa zinachangia hii hali, tabia tulizo nazo, kwamba kwa mfano tunawaangaliaje watu wenye Ukimwi, tabia zetu zikoje?
Nisikilize msikilizaji wangu, iwapo wino wa Mwenyezi Mungu uliandika ya kwamba tutashinda, sisi Bado tutashinda. Hii ni Sauti ya Dhahabu.
Tunawanyanyapaa, tunawaona hawafai, tunawaona ni wakufa, tumewakatia tamaa.
Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia nzima itafurahia kwa sababu yetu.
Lakini nimejifunza ya kwamba tunaweza tukabadilisha tabia zetu kwa habari ya tunavyowaangalia wenye ukimwi na tunavyoangalia pia wenye malaria, na tunaweza kuingia sasa kwa pamoja, tunaweza tukaleta suluhisho.
Sisi wengine tulipotoka nyumbani tuliambiwa na wazazi wetu, mkishindwa katika kipaji sitawachapa, ila mkishindwa katika kujituma msirudi nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tunapambana na kung'ang'ana hapa nje, si kana kwamba tunajitesa na kujisumbua, ila kuna mazingira ambayo tunathamani, siku moja tutayabadilisha.
Kwa hiyo mimi ninashukuru kwa kukaribishwa kwenye kongamano hili. Nimejifunza ya kwamba tunahitajiana, watu wa afya tunawahitaji na wao wanatuhitaji kama viongozi wa dini na pia hata watu wa mila, na tukija pamoja tunaweza tukaleta suluhisho la jambo hili la magonjwa ya ukimwi, malaria, kifua kikuu na hata magonjwa mengine.
Kuna hali ya nyumbani ambayo tunathamani, hakika siku moja tutaibadilisha. Sisi wengine tumepita katika matope ya kuwapenda waliotuvunja mioyo. Sisi wengine tumepita katika kinyesi cha kuwadhamini walioinuka nyuma ya mgongo wetu na kutudunga kisu nyuma ya mgongo wetu, lakini
Asante sana.